Abel kweli? Atatuambia baadaye wakati anajiweka sawa. Maswali 10 uraia nyota Singida. Katika gazeti la Mwana Sports unaweza ukafuatilia taarifa hiyo ambayo imeripotiwa katika gazeti la Mwana Sports. KK baada Kamara akiwa anazungumzia hivi, kuna mjadala lakini gazeti la Mwana Sports limeweza kuyaweka hivyo, unaweza ukapata kwa undani kabisa kuhusiana na haya KK. Hayo magazeti mengine tutaweza kuyapata hapo baadaye. Nataka kufahamu kwanza kabla ya hayo yote, wiki hii pia ligi yetu imefika nafasi ya 4.
Ya, ni kweli.
Ni kweli eh? Kama vile umepumua alafu uka
Uko sahihi. Ni kweli.
Ni kweli eh?
Na bodi wamezungumzia sababu.
Wamezungumzia sababu. Tutarudi kwako.
Wametoa sababu ya.
Molandi, ligi ya Tanzania ya 4 barani Afrika, ya 57 duniani.
Ni kweli? Tuna deserve.
Tuna deserve eh?
Ya kabisa.
Judith,
Kwa mambo mazuri yaliyofanyika kwa msimu uliopita, mwaka uliopita, kwa kweli nafasi hiyo tumedeserve kuifikia.
Mwaka jana ndo tuliambiwa 6.
Sita.
Sita ilikuwa.
Mwaka huu tukawa
Kwa hiyo mafanikio yale ya mwaka jana
tumezishusha Afrika Kusini pamoja na Algeria.
Algeria.
Yaani hapo juu wapo Waarabu tu.
Algeria, Tunisia.
Ni Tunisia.
Tunisia.
Hapo juu si wapo tu Waarabu watatu.
Nimeona pale kuna Morocco, Algeria na Misri.
Algeria, Morocco na Misri.
Charles Abel,
Sina tafiti ya kupinga tafiti iliyofanywa na wengine. Kwa hiyo naunga mkono. Sababu tafiti inapingwa kwa tafiti. Kama sina mamlaka ya kubishia. Kwa hiyo waliotoa tafiti nadhani wana vigezo vyao, na jambo la msingi ni kuona fahari kwamba ligi yetu iko nafasi ya 4 sasa hivi Afrika.
Mimi nafurahi, nami kwa maoni yangu nafurahi kwa ligi yetu kushika nafasi ya 4, na tunafikiria kwamba ipo siku itashika nafasi ya kwanza. Unajua nini?
Inawezekana.
Unajua nini? Sasa hivi tunarusha mechi zote. Tunarusha mechi zote. Unajua ligi, thamani ya ligi inapanda kulingana
Ujue kuna kitu, Philip, unajua kuna kitu kimoja ambacho ya tuwe tu kweli sawa. Ya thamani ya ligi yetu imeongezeka kwa ukubwa zaidi kutokana na nini? Ya Azam Sports unajua. Ya of course Azam Sports kwamba ukiangalia sasa hivi kwamba kuna nchi yani zaidi ya yani karibia ukanda wa Afrika wote wanaangalia ligi ya Tanzania. Of course hata kama sio live lakini hata kupitia nini YouTube wanaangalia ligi yetu ya Tanzania. Ukiangalia ukiachana kwamba na Kongo ambao unafikiri Kongo ligi inaonyeshwa ligi, njoo Rwanda ligi inaonyeshwa, njoo Kenya ligi inaonyeshwa kwa kupitia Azam. Kuna sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ya Tanzania na ligi ambayo kwa sasa hivi kuifuatilia kwa Tanzania, kwa Afrika yote ligi ambayo inafuatiliwa kwa sana sasa hivi ni ligi ya Tanzania. Ligi kuu bara inafuatiliwa sana. Kwa of course kwamba na hata wachezaji utaona mpaka sasa utaona tofauti na miaka 10 nyuma iliyopita nyuma. Utaona kwamba ya mchezaji kutoka Kenya, kutoka Congo, Ivory Coast, sawa Ghana, kuja ligi ya kucheza ligi ya Tanzania ilikuwa ni ngumu sana. Of course wote wanaangalia kwenda kucheza ligi kuanzia ligi ya Ufaransa pamoja na Ureno pamoja na nchi nyingine huko Ulaya ambazo zimeendelea kwa michuano ya kimataifa. Lakini utaona sasa hivi wengi wa sasa wanakuja wao wenyewe wanakuja kuomba kufanya trial ili wafanye wasajili na hizo timu. Kwa nafikiri ni pongezi kubwa sana kwa Azam Media ya kwa hichi ambacho wanakifanya, wanaendelea kukifanya na dhali kubwa na maboresho wanaendelea kuyafanya. Kuona kwamba ligi, baadhi ya ligi zinaonyeshwa na sana sana ligi ya Tanzania inaonyesha sana. Ukiangalia ligi mpaka sasa kombe la shirikisho wanaonyesha, ligi kubwa wanaonyesha mechi zote kutokea hatua ya awali mpaka hatua kubwa inaonyesha zaidi. Kwa nafikiri lazima nao tupongeze, yani hiyo thamani ama ubora ambao tunapata sasa hivi nao Azam Media wamechangia kwa kiasi kikubwa.
Haya, Karia asema zifagilia Yanga na Simba, asema kwamba zinaipa heshima, zinampa heshima kimataifa. Ni katika gazeti la Habari Leo. Na Yanga yaanza shirikisho kwa maana kwamba inacheza katika mchezo dhidi ya Copco leo hii, na Taifa Stars ya kila Mtanzania akiwa anakaririwa katika gazeti la Habari Leo. Kwa undani zaidi basi unaweza ukaangalia angalia ndani. CECAFA ya muunga mkono Waberi nafasi ya FIFA, ikiwa ni katika kikao chao cha hivi karibuni, kikao cha hivi karibuni
Bora Karia naye anagombea.
CECAFA anaendelea tunasikia yule wa Uganda ka
Anagombea ni
Karia anagombea nafasi ya Excom ya CAF
Excom ya CAF. Uchaguzi wa CAF mwaka huu
mwezi wa 3.
mwezi wa 3.
Lakini afu sasa hivi si amebaki peke yake, kuna yule amejitoa.
leo Uganda.
Yule wa Uganda Magogo
Kajitoa.
Leo rais wa Uganda alikuwa.
Magogo sijui amejitoa.
Ajitole.
Kwa hiyo sasa hivi amebaki mwenyewe.
No, wamebaki wawili. Yaani kwa mujibu wa katiba ya CAF, kamati ya utendaji inaundwa na wajumbe 13, ambapo katika hao wajumbe 13 kila zoni, yani kila kanda inatoa wajumbe wawili. Kwa hiyo CECAFA na mtu ambaye anawania nafasi ya ujumbe wa FIFA anaingia moja kwa moja kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Kwa hiyo sasa Waberi anagombea FIFA. Kwa automatically Waberi naye ni mgombea mmoja wapo wa nafasi ya CAF. Kwa hiyo kulibaki na nafasi moja kati ya Karia na Magogo. Kwa hiyo Magogo angegombea, maana kungekuwa na Karia na Magogo kama wanagombea nafasi moja.
Wawili.
Kwa hiyo ndio maana Magogo ameamua kujiweka kando.
Tena. So ameona mambo mazito.
Sawa, ni nani nzuri? Si jambo zuri pia hilo.
Naam.
Ni jambo zuri pia
Ya, ni jambo zuri.
la kupongeza. Na nafasi yake unaionaje Charles?
Nafasi naiona kwa sababu kwa zoni ya CECAFA maana yake automatically wao wawili sababu ndio wabakia wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ni kama zile kula za ndio au hapana. Yaani kwenye kuingia kwenye Excom ya CAF. Labda mtihani mgumu upo kwa Waberi kwa sababu wanagombea zile nafasi za council ya FIFA ambazo kwa Afrika zinakuwa ziko 6, lakini wagombea wako wengi kwa sababu kuna zoni zingine pia nao wanagombea.
Na unaona ana deserve sasa.
Yes, Waberi ni mzoefu kwa sababu sasa hivi ndo makamu wa tatu wa rais wa CAF. Kwa hiyo kama kaweza kupenya kwanza mpaka akapata nafasi kama hiyo, maana ni mtu ambaye siasa za mpira wa Afrika anazifahamu. Na ndio maana ukiangalia hata CECAFA sasa faida yake ni kwamba zoni ya CECAFA ni miongoni mwa zoni ambazo zina wanachama wengi, wanachama 11. Kwa hiyo kwanza ukiwa na uhakika wa kura zako 11, maana ni rahisi kuanza kuzishawishi hizo kanda zingine kukuunga mkono. Na kwa vile na kama unagundua Waberi amekuwa ni mtu ambaye anazunguka sana na Motsepe. Yaani kila Motsepe anapoenda, yani katika makamu wa rais wa CAF alipo Motsepe na Waberi yupo. Yaani wale wengine wanne sio watu ambao wamekuwa wakimfuata sana Motsepe, lakini kila alipo, yani kila nchi anaenda Motsepe, Waberi lazima awepo pembeni. Kwa hiyo kwa siasa zetu hizi za kimpira, maana yake unaweza kukuta ndio kama atengeneza mazingira umo umo.
Na siku moja niliona picha moja. Motsepe, kuna siku moja niliona picha moja. Motsepe akiwa airport. Mtu mmoja akaniambia, unamuona wale yuko karibu ni Mtanzania. Mtanzania mmoja ambaye yuko karibu sana na Motsepe na anazunguka naye kila sehemu. Kwa hiyo hilo tutalijadili baadaye kwa sababu najua unamfahamu. Tutaongea baadaye. Judy, vipi kuhusiana na mechi ya kesho ya leo ya Yanga?
Ni mechi ngumu kwa sababu hakuna mechi rahisi, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kunaweza ukafungwa, draw na sare, kwa sababu hata kuna timu nyingine katika mechi ambazo tayari zimetanguliwa kuchezwa. Kuna timu kama Dodoma Jiji walifungwa na timu hizi ambazo sisi tuna wengine wanaziona ni ndogo. Ken Gold nao wametolewa. Yaani kuna timu ambazo zipo ligi kuu lakini hazikufanya vizuri. Kwa hiyo na Yanga pia ni mchezo, naweza kusema ni mchezo mgumu. Kwa hiyo na matokeo kwao ni muhimu kwa sababu hapa sasa hivi kwa kushinda kwenye shirikisho, kushinda kwenye CRDB Cup ni mwendelezo wa kutafuta nafasi ya kuja kuchukua kombe la FA ambayo ni sehemu ya mambo ambayo wanataka kuyafanikisha kwa msimu huu hapa.
Okay. Asante.
Gazeti la Wananchi, Yanga kujipigia Kopko. Ili gazeti la Wananchi, sio Mwananchi, Wananchi.
Wenyewe wamemaliza. Wenyewe wamemaliza kabisa kwamba wanajipigia.
Chuma kipya Yanga hivi tulipo tunamzungumzia yule nani wa Simba yule mazoezi, performance ya mazoezi.
Ulimwambia Yupi?
Performance ya mazoezi ikoje? Kipindi kile ambaye alikuwa je, huyu mpya wa Yanga Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Performance yake Abel ulipita pita kwenye mazoezi ya Yanga. Huyu Kanga
Wenyewe wanamuita Ikanga Speed.
Ikanga Speed. Sasa mimi nikitaka kukumbuka naanza Kanga. Ulipita pita kiwango kipo.
Ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Yaani kwenye eneo la kasi mabeki wa ligi kuu wajipange.
Mi for the first time nakumbuka vizuri.
Anaanza kucheza lini?
Niliulizwa.
Yaani kasi sana umemuona au mazungumzo tu?
Wewe babu si umeniuliza.
Nimeuliza.
Sasa nitazungumza kitu ambacho sijakiona.
Inawezekana wanatugonganisha nyaya. Yaani umemuona? Maana kuna watu wanasema eti
Nini? Nini?
Haya, endelea
Speed anayo.
Speed anayo. Kwa tafsiri yako ni mchezaji mahiri ama
Yeye mwenyewe ndo alileta hiyo kati ya machachari na
machachari. Kwa hiyo ni machachari au mahiri? Ni machachari au mahiri?
au mahiri.
Au hatari.
Hatari.
Mimi sijamuona kwa upana sana. Yaani clip tu ambayo kuna mtu alikuwa sehemu ya mazoezi ya Yanga. Alichukua tukio moja, jamaa amepigwa.
Kwa hiyo ukamwona ni machachari, yani wewe ukatafsiri machachari au mahiri?
Sasa video dakika moja Yani haitoshi.
Hauwezi kuitafsiri. Lakini umetafsiri na speed.
Yaani of course kitu ambacho cha kwanza ambacho nimekiona, jamani kweli ana speed. Sasa hivyo vitu vingine sasa uzuri kama ilivyokuwa kwa Mpanzu, tulikubaliana kwamba mpira tutacheza tutamuona.
Ndio anaruhusiwa kucheza.
Kwa hiyo hata ni mchezaji halali.
Anacheza.
Anacheza. Mwalimu akiamua kumtumia anaruhusiwa kucheza.
Kwa hiyo tutamuona sasa hivyo vitu
Nani?
Huyo Ikanga.
vingine.
Ikangalamo, Jonathan.
Ikanga.
Ikangalambo.
Mi bwana huko jina refu sana. Yuko jina refu sana, mi naanzia Kanga.
Atacheza leo Philip, ukifuatilia.
Atacheza.
Kama mwalimu akimpanga. Kwa hiyo ndio umfuatilie tujue ni machachari hatari au machachari.
Sasa tuangaliane hapa assignment labda inaweza ikawa ni machachari.
Lakini Philip,
Lakini kuna nani wiki ile ya yule mchezaji wa Simba alisema kwamba Mpanzu alisema yule bwana ni machachari nini mahiri machachari, aliweka majina yote mawili kwa pamoja.
Mpanzu.
Kuna machachari hatari, kuna hatari afu kuna machachari. Si ndio?
Ujue Philip, ujue kuna kitu kimoja unajua, sawa eh?
Kama sijakosea.
Unajua kama kitu ambacho anakutana nacho sasa hivi nani? Elia Mpanzu. Na ndicho kitu ambacho atakutana nacho nani? Jonathan Ikangalombo. Jonathan hakuwa na timu muda mrefu najua. Na Yanga kwanza moja. Ako timu na Yanga muda mrefu moja. Cha pili kingine kwamba alikuwa nje. Hakufanya mazoezi na timu muda mrefu. Hakucheza mechi muda mrefu kama ilivyokuwa kwa Elia Mpanzu.
Hivi kule Kongo aliachwa?
Hakuachwa.
Aliondoka mwenyewe. Yanga walimfuata.
Kama siku sio walimfuata Yanga. Kwa sababu mwisho wa siku ni lazima apate muda kwa ajili ya kufanya mazoezi na hata apate mechi fitness of course, mbaki mechi kuanzia mechi 4 mpaka 5 ndio aweze kumjaji mchezaji. Je, performance yake iko vipi tayari?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba pamoja na alichokionyesha Elia Mpanzu bado anahitaji muda.
Yeah, of course. Kwa wakati akuja Elia Mpanzu mimi nikisema nilimuona na nikamzungumzia Elia Mpanzu. Na Philip ndo aliniuliza, ulimuona mazoezi? Kama nimemuona. Je, yuko vipi kama mchezaji ambaye ni mzuri? Sema anahitaji muda kidogo kwa sababu hakufanya mazoezi na timu muda mrefu na hana mechi fitness. Kwa inabidi kidogo apewe muda afanyeje? Acheze mechi. Kama ilivyokuwa kama Jonathan Ikangalombo. Lazima naye kidogo apate muda kufanya mazoezi ya kutosha kwa maana fitness, na baada ya hapo acheze mechi nyingi. Of course mechi 5 mpaka 4.
Okay. Haya. Kwa hiyo gazeti la Wananchi imesifia na picha kwamba chuma kipya Yanga kinatisha kama njaa. Gusa achia ni kiboko kuliko yao.
Chuma gani hicho? Ndio huyo.
Chuma hapa kuna picha.
Ndio huyo.
Ndio huyo hapo.
Kwa hiyo ina maana wenyewe wamemuona mazoezi. Yaani hapo wenyewe wanazungumzia kitu ambacho wamekiona mazoezi.
Wamemuona. Tupeane assignment kwa kuwa leo anacheza basi tu tunaweza tukampa.
Hatuna bado
Atacheza.
Mwalimu akiamua kumtumia.
Anaweza.
Kama mwalimu
Anaweza akacheza.
Sio basi Steve kafanya mazoezi na timu lini? Na mara ngapi kafanya?
Kwa hajafanya.
Kafanya of course azizidi kama azidi siku 5 kama kafanya mazoezi.
Tano anaweza kucheza.
Inatosha.
Nadhani mwalimu anaweza
Kwenye mechi dhidi ya Coco anacheza.
Inatosha.
Anaweza.
Au unasemaje Abel?
Ndio mechi yake nzuri ya kwa sababu ile ni kama vile mechi ambayo ni ya training kwa Yanga.
Kwa kocha wa Abel, unasemaje?
Kwanza mimi ninachokiona, kwanza Yanga kama inasaidia kumshusha pressure huyo mchezaji.
Aanze leo.
Yaani sijui kama anaanza au aanze, inabakia kwa jukumu la mwalimu. Lakini namna ambavyo mapokezi yake yamekuja na mechi ambayo ameamua kuanza naye. Yaani ni mechi ambayo kwanza haina pressure kubwa kwa timu. Lakini hata namna ambavyo walimpokea hawaja, of course ni utamaduni wa timu zetu, mchezaji mpya anavyoingia tunaona ile shamra shamra. Lakini ukiangalia huyu kama hakukuwa na shamra nyingi, yani kama walijitahidi kutomtengenezea mazingira ya pressure. Na ukiangalia kikosi cha Yanga, yani huyu si mchezaji ambaye anakuja kusema kwamba kukosekana kwake kuna iathiri Yanga. Yaani unajua kuna mchezaji mpya unaona kama Elie Mpanzu. Yaani Mpanzu Simba ilikuwa inamhitaji kweli Mpanzu. Kwamba kwa sababu ilikuwa inaona upande wa washambuliaji wa pembeni ina laki mtu mwenye sifa kama zake. Lakini ukiangalia kikosi cha Yanga, yani haina maana kwamba ni ingizo jipya ambalo linaweza likaipa kitu Yanga. Lakini haina maana kwamba akikosekana Yanga kwamba itakuwa yani na uhaba wa mchezaji anaweza kushambulia kutokea pembeni. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi labda najiuliza, kwa mfano Maxi akiwa fiti, Pacome akiwa fiti, Aziz Ki akiwa fiti. Yaani ni swali ambalo najiuliza, Jonathan Ikangalombo anamtoa nani?
Umesema Mzize hapo.
Mzize ni mshambuliaji wa kati. Nimemhesabu Mzize kama mshambuliaji wa kati. Lakini najaribu kuiangalia ile Yanga wale washambuliaji watatu wa juu pale. Yaani viungo washambuliaji wale watatu wa juu. Kwa sababu Yanga si wanacheza viungo wawili wa kabaji, viungo watatu washambuliaji na striker mmoja wa kati. Sasa wale watatu wakiwa fiti, Pacome, Azizi na Maxi, Jonathan anamtoa nani hapa?
Juhudi zake za mazoezini.
Yaani ndio nasema. Sasa kwa mfano na hao nao wanakuwa na juhudi zao.
Application za Chama hazipo hapo eh?
Yaani Chama bado sio mchezaji wa kikosi cha kwanza Yanga. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja hana mazingira ya pressure kubwa kama ambayo mazingira kutana nayo Mpanzu. Unajua Simba walikuwa wanamsubiria Mpanzu tangu dirisha kubwa. Yaani walikuwa na uhitaji naye tangu dirisha kubwa, hakupatikana dirisha kubwa. Walivyoona kwamba kuna availability ya kumpata wakati dirisha lishafungwa, ikabidi walipe hela na wakabaki naye, yani kwamba wewe bwana usiondoke kwa sababu uhitaji wako wewe ni mkubwa. Kwa hiyo nadhani Yanga inasaidia kumshusha pressure Jonathan Ikangalombo, na bahati nzuri ameingia tu, hata hajaanza kucheza tayari kashapata AKA. Yaani jina la utani. Kwa hiyo anaweza akafanya tukio moja ndio kwa namna ambavyo Yanga wanajua kusherehesha wachezaji wao. Ndio ikaiyo, yani ikampa hata mwanzo mzuri ndani ya Yanga. Yaani mimi namuombea, yani namuombea kwanza akifanya tukio moja tu unaweza ukashangaa kesho au kesho kutwa, yani wiki nzima ndo Yanga wanavyojua kuimba wachezaji wao.
Lakini Babu naomba umetabasamu.
ikamsaidia.
Umetabasamu na kuona.
Nimeona Abel anajua amemfafanulia mchezaji huyo Ikanga. Na mpaka kwenye zile safu zile kwamba anakaa wapi.
Na hata wewe na hata wewe sema atakaa wapi?
kwamba
Lakini
Mimi wamesajili fresh.
Sio usajili fresh, sema na yeye atamtoa
nani? Yule alikuwa anasema?
Nasema lakini Charles yuko sawa. Yaani katika dirisha dogo nafikiri ndio ingizo la mchezaji
Yanga msajili wawili tu au watatu?
Wawili.
Wale watangaza ni wawili. Wachezaji wanaojulikana ni wawili.
Israel Mwenda
Mwenda na huyo ndo wa kimataifa.
Wa pembeni. Kuna wa pembeni.
Pembeni si.
Kwa hiyo hata
Najua walotangazwa.
Walotangazwa
ukiangalia wachezaji wote yani hawakupewa, yani hawakuzungumzwa sana kama tulivyozoea kwenye sajili za Yanga, na hiyo ndo uwaga inawapa sana pressure wachezaji kama alivyosema Charles.
wawili tu.
Yani watu wanakuwa na matarajio makubwa kuliko yani hata mchezaji mwenyewe alichokuwa anatarajia kukitoa anapopata nafasi kwa mara ya kwanza anapoingia kwenye timu.
Mimi nauliza swali. Kuna hii mijadala ambayo inaendelea.
Nani Israel Mwenda au?
Ngoja kwanza tutaelewana tu kwamba inawezekana ukagundua kwamba katika kikosi chako umezidisha wachezaji wa kusajiliwa wa kimataifa kutoka nje ya Tanzania 12. Ukataka mchezaji huyo mchezaji wa 13 na 14 na 15 ambao pia ni wazuri wakacheza katika timu nyinginezo za ligi kuu, ukawakopesha.
Yaani ukawakopesha.
Yule anaenda kama mkopo, yule anaenda katika hiyo timu husika, ama anaenda kama mchezaji wa hiyo timu.
Anaenda kama mkopo, lakini nao ile timu Kutoka kwako.
Kama mkopo kutoka wapi?
Si ndio inavyokuwa hivyo Charles?
Kwangu Timu A imesajili wachezaji 15 wa yani imefanya mipango ikagundua kwamba hapa nimeshazidisha.
Ushazidisha.
Sio kama imefanya, lakini matamanio.
Imekosea, yani
Hajakosea, yani matamanio inajua kabisa hapa ni zaidi ya watu 12. Lakini kwa sababu ina wachezaji wengine watatu wa ziada, matamanio yao yani kuwashikilia, inaweza ikapeleka wachezaji watatu B. Je, wale katika ile timu B watahesabika ni kwa mkopo ama wamesajiliwa B ndio imewasajili?
Kwa kanuni za usajili wanahesabika kama wachezaji wa B. Kwa sababu mikataba yao haitaki kuwa mikataba ya A.
Wachezaji wa B.
Yaani huku kwako ikisoma utaonekana umesajili 15.
Yaani mikataba
15.
Kwa kule lazima naye hajatimiza 12.
Sawa, yule hajatimiza, B hajatimiza.
Kwa wewe utazungumza naye.
Huyo wa B.
Huyo wa B wewe utazungumza naye.
Yaani nyinyi lazima pia na pia makubaliano yenu yatambulike na shirikisho.
Makubaliano yenu
Hayo makubaliano ya nini?
Ya huo, yani kwamba Philip nampa mchezaji wangu Nkini. Yaani Cyprian nampa mchezaji wangu Nkini.
Na hakuna makubaliano ambayo yanapita juu kwa juu. Kwa maana kwamba no. Kwa maana kwamba ngoja kwanza Morata. Kwa maana kwamba A anazungumza na B bila kumshirikisha chama.
Sasa huyu ndio mwenye mpira wake. Kwa sababu chama
Ndio ana mpira.
Mimi babu nimemuelewa. Hoja yake iko hivi. Labda niweke sawa. Timu A imemuona mchezaji. Kamchukua yule mchezaji. Sawa. Alafu wenyewe kazungumza na yeye akamwambia bwana, huyu mchezaji bwana wewe tumie usajili, muingize kwenye usajili wako.
B.
Ndio anachokimaanisha hivyo. Wewe kule unamuingiza kwenye usajili, anacheza kwako, anajulikana ni wa kwako, lakini ni mali ya nani?
A.
Ya A. Ambao siku akitaka tena kumchukua huyo mchezaji wake, anazungumza tena na wewe tu. Bwana, pale naona kuna ule mgana ashaondoka, nimebakiza nafasi 11, yule mmoja basi nafanya kama vile namchukua kwako.
Kilo safi tu.
Lakini sasa pale changamoto inakuja ni kwamba lazima ule umsajili kwenye utaratibu unaotakiwa. Yaani unaona inakuja kutokea. Yaani ukitaka kumsajili kutoka kwa Moland, lazima upitie zile processes zinazotakiwa za kumsajili.
Na lazima TFF wajue.
ITC.
Yaani kila si yuko kwa Moland hapa ndani, ndani ya ligi. Kwa zile process zote lazima zifanyike. Hata kama mtakubaliana mnalipana kiasi kidogo cha hela, lakini ni lazima process zote zifanyike. Pale sasa lazima shirikisho lijue ya kwamba mchezaji A ametoka kwa utaratibu fulani ameenda timu A.
Kutoka B.
Hata kama utamleta wewe kwa nani yenu, lakini ukianza tena kumhamisha ile mara ya pili ni lazima shirikisho lijue.
Hapo sawa.
Yaani pale hakuna tena ujanja.
Na kingine labda nikuongezea hapa, kuna labda either mchezaji labda mfano labda yuko Yanga au kwa wingi labda kama vile Yanga, sawa. Makubaliano yapo kwamba bwana namchukua mchezaji, okay sawa. Nakuta mchezaji kwa mkopo, lakini mkopo wake mwisho unakuweje kwenye swala la mshahara. Of course kwamba si wewe Philip, wewe hauna uwezo kumlipa mshahara huyo mchezaji, ndo mfano ni mtu wetu hapa kwa yeye sawa. Labda either Musonda. Wewe huwezi kumlipa Msonda mshahara ambao nilipo. Sawa, mwisho wa siku inabidi mimi sasa nimlipe nani Musonda, lakini yupo wapi? Yupo kwako anacheza.
Yaani hapo hoja hiyo sawa, hiyo haina shida.
Sasa hiyo pia ina shida.
Hoja ni kwamba
Shida hoja iko wapi? Yaani haiwezekani huyu mchezaji anasoma usajili wa huu kwangu mimi. Na ndo hapo tunapokuambia kwamba shirikisho lazima lijue. Kwa sababu ukisema kwamba mimi wewe mchezaji wako, mchezaji wa Cyprian aje kucheza kwako, lakini wewe huna uwezo wa kumlipa.
Haiwezekani. Uwezo kumlipa.
Manake huyu ataingiza hela, yani anamlipa, yani huyu malipo yake yanafahamika, yanapatikanaje? Kwa sababu mkataba utakaopeleka wewe Nkini kwa shirikisho lazima useme namlipa mchezaji shilingi kadhaa. Yani swala la malipo, yani mshahara wa mchezaji ni jambo ambalo ni sehemu ya mkataba na timu.
Yaani kwenye hoja ya kwanza, wala huko kwenye malipo hakujaonekana kama vile kuna shida.
Kwenye hoja ya kwanza ambayo ilikuwa, kwa sababu mimi naielewa hoja yake. Hoja ya kwanza ni kwamba mimi mfano nimemwona mchezaji Uganda, si ndio? Mchezaji mzuri sana yule. Kazungumza naye, wewe unalipa kila kitu.
Ndio.
Mimi sinakupa hela, unalipa. Wewe unalipa kila kitu, unamchukua, lakini ni makubaliano yangu mimi na wewe. Anakuja kwenye timu yako ambayo hujatimiza wachezaji wangapi? 12. Umeshanielewa vizuri? Kutoka Uganda. Akishafika wewe sisi si washikaji. Yaani sisi hatuwezi kudhulumiana, hii ni biashara ambayo tunaifanya mimi na wewe. Kishafika muda ambao mimi namuhitaji, mimi nazungumza na wewe bana, nataka kumchukua yule mchezaji wangu.
Lakini kwa wakati huo unakuwa wewe hujamsajili, si ndio?
Mimi sijamsajili, yani ni huyu ndo anayemsajili.
Yes, inakuwa hiyo inakuwa
Umeelewa point, umeelewa point yake? Yaani anayemsajili ni wewe, kila kitu, process zote ni za kwako. Unamtumia msimu mmoja mzima, alafu mimi msimu ukishisha nakwambia pale kwangu nishapunguza mtu yule wa Kongo ambao nilikwambia ambao ulikuwa unamtumia sasa namchukua sasa.
Namchukua sasa.
namchukua.
Pale ndo unaposema kwamba process za usajili kamili, sawa, lazima zifanyike. Yaani umeelewa point yangu mimi ilivyo?
Lakini hoja ya Philip ilitokea wapi?
Na pia
Nilikuwa nasema hoja ya Philip ilitokea wapi? Maana hata alitoa sehemu gani kwenye gazeti?
Ilitokea ile, ana sababu yake, mimi namjua. Ana sababu yake.
Na pia kuna kesi nyingine. Kesi nyingine ni kwamba nakupa huyu mchezaji A, timu A, nakupa huyu mchezaji, lakini tunapokutana asicheze.
Hizo nafikiri ni kanuni.
Hizo ni kanuni ambazo zinaruhusu
Yeah.
Sasa hapo ndio tunapokuja kwenye ile hoja.
Yaani timu A inasema nikicheza na wewe timu B, huyu mchezaji wangu wa timu A asicheze dhidi yangu mimi.
Yaani hayo ni makubaliano yangu mimi na wewe. Pia kuna mechi, kuna mchezaji mmoja ndani ya ligi nilisikia hilo. Na kweli kwenye hiyo mechi ya kucheza.
Ulisikia?
Hata sio mmoja, nafikiri ilikuwa
Kwa hivyo inawezekanika.
Yaani sheria ya mkopo duniani kote.
hata sio mmoja tu.
Ule mchezaji hakuwa mkopo. Yaani sisi kundani hatumtambui kama mkopo. Lakini ilielezwa kama siku tatu hivi kabla kwamba jamaa kwenye mechi fulani hatacheza.
Okay. Tutaendelea
Atacheza, lakini sasa
Tutaendelea.
bado nzuri na
subiri.
Si makubaliano.
Yaani makubaliano kwamba hatucheza, si ndio? Lakini sasa mwisho wa siku baadhi ya wachezaji ambao kujitambua na kujielewa, kipengele huwa na vitoa wengi sana. Huwezi kunizuia kuto kucheza.
Sasa
Na haya makubaliano anajua.
Molandi unajua
mwenyewe alikuwa
Au makubaliano anajua, sio
hili
anajua bana, sio
kwamba
swala sio
yani
hajui, sio asiri kwake.
mchezaji.
Kwake anajua.
Molandi waliweka hii sheria au hii kanuni sio kwamba hawajui kwamba mchezaji ana haki ya kucheza. Yaani wanafahamu vizuri kabisa. Lakini waliweka hii sheria kwa ajili ya kuulinda mpira wa miguu. Sio, unanielewa?
Uelewa?
Yaani maana yake ni nini?
uhusiano.
Yaani maana yake ni nini? Mchezaji akiwa timu Moland ametoka kwa mkopo kucheza kwa timu Juhudi, Moland wanamlipa huyo mchezaji. Mtakavyokutana anaweza akatengeneza mazingira ya kutokuwa na.